Ni kwa sababu tumekuja kuchukua zetu pointi 3 kama kawaida na goli 5.
Eh?
Pointi 3 na goli 5.
Kipi ambacho mnajiamini mpaka mnazungumza leo ni pointi 3 na magoli 5?
Kikosi chetu kiko vizuri sana, hatuna wasiwasi nacho. Ndio.
Nikikupa fursa ya kupanga kikosi cha leo cha kwenda kumuua Vital O, unaweza kunipangia?
Naweza nikakupangia.
Nianzie kwanza.
Namba 1 Diarra.
Namba 1?
Djigui Diarra.
Kwa nini Diarra?
Kwa sababu ndo first 11 katika golikipa bora ni bora. Kwa hiyo ndio maana tunamweka Diarra kuwa namba 1.
Namba 2.
Namba 2 ataenda Yao Kouassi.
Atola Kwasi Yao.
Namba 3 anaenda Boka.
Namba 3?
Anaenda Boka.
Namba 4?
Ataenda Dickson Job.
Dickson Job namba 4.
Ndio. Namba 5 ataenda Baka kama kawaida.
Baka.
Sita ataenda daktari wa mpira.
Daktari wa mpira. Khalid Aucho.
Aucho. Saba lazima aanze Pacome pale.
Saba?
Lazima aanze Pacome.
Pacome Zouzoua.
Ndio.
Kwa nini Pacome?
Sasa kwani Gaza, kwani wewe hujui kuhusu Pacome?
Raha gani ambayo Mimi pengine naweza nisijue, ndio maana nataka unifahamishe.
Gaza, Pacome ni mtu mwingine. Pacome ni mtu mwingine.
Pacome mali ile.
Yaani Pacome ni hatari.
Kwa mfano ukikutana na mtani wako wa Simba unaweza kumwambia kuhusu Pacome?
Kuhusu Pacome?
Atakujibu nini?
Hana cha kujibu. Ukimuuliza kuhusu Pacome hana cha kujibu.
Ukimuuliza
kuhusu Pacome hana cha kujibu.
Anakwambiaje?
Atasema lile dude lingine. Kuna watu wanapiga saluti kwa Pacome kwa sababu wanamjua Pacome ni mtu mwingine sana.
Namba 8?
Namba 8 tunaweza tukamweka namba 8 pale kwa sababu sisi tuna wachezaji wengi hata kunani ushindwa mwanzishe nani au nani.
Au Duke.
Duke. Tufanye Duke.
Au Muda.
Tuanze Duke. Duke alafu akiona anapumzika anaingia Muda sasa pale. Namba 9 ataenda na Dube.
Sio tena nani?
Dube. Dube muuaji wa kutabasamu yule. Alafu 10 tutaenda na funguo lile. Lile funguo sina lielewa nikisema funguo.
11.
11 anatembea na Max Nzengeli.
Max Nzengeli. Chama asubiri hapo.
Atulie kwanza pale.
Alafu tena Chama asubiri hapo.
Kaka, wachezaji wa Yanga wote ni bora. Aliyeko ndani na aliyeko nje ni wale wale, hali moja. Kwa hawana utofauti hata kidogo. Ndio, umeelewa hiyo? Hawana utofauti hata kidogo. Aliyeingia na aliyetoka, yani bora aliyetoka kuliko aliyeingia ni balaa.
Lakini mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wanachokidai ya kwamba Chama hana furaha ndani ya Yanga.
Hiyo ni furaha, hiyo bado ndo kwanza tunaanza. Atapata furaha, atapata yeye cha kufanya ni atulie, furaha ataipata pale ni Jangwani. Hamna mtu anayekuja na kuna nini kutokupata furaha. Furaha ataipata tu kwa sababu pale ni Yanga. Na furaha leo brother, na kwa goli hizi. Tutafutane kabla ya mechi. 5 zinaisha.
Vital O mnampiga 5.
5.
Amuogope maneno ya msemaji.
Kaka, yule mwenyewe anaongea lakini anajua. Anajua kabisa ukweli kwamba ni aje, lakini yule lazima 5 afe. Lazima 5 afe.
Mbona mnajiamini kiasi hicho?
Timu yetu nzuri, alafu sisi tuna yaani kuanzia hapa mpaka tutakakoenda. Na sisi kutoka kwetu mpaka finali. Nusu finali sisi hatuna mpango wa kubaki. Finali.
Msimu huu
finali klabu bingwa.
Klabu bingwa finali.
Finali.
Kuna miamba kule lakini ukumbuke.
Sisi wenyewe ni miamba, kwani sisi tunatuonaje kaka? Au Yanga umesahau? Wazee wa 5G umewasahau? Wazee wa 5G umewasahau?
Umefunga nani 5G lakini
mtani tumempiga 5. Huyu naye huyu mwenyeji wa hapa sasa, mwenye uwanja huu. Tumempiga 4G ile. Yule mtoto sinaona alikuja kutukatikia miuno.
Si mnaona lakini kwenye aliingia kwenye mfumo. Nyinyi ndio mliingia kwenye mfumo dakika
kaka. Gamondi ukiingia kwenye mfumo hanaga masiara, lazima zitembee 5.
Una kipi cha kuambia mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans kuelekea katika mchezo hapo baadaye?
Wategemee ushindi tu. Wategemee ushindi tu. Tena sio ushindi, ushindi mkubwa.
Ikitokea mkifungwa, hatuombei, lakini ikitokea mkifungwa
haiwezi kutokea. Napoongea haiwezi kutokea.
Kwa mfano sasa ndio ikitokea mkafungwa.
Haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea. Kaka, Yanga ni hatari. Yanga ni hatari.
Ndio imetokea ni kwa mfano ndio kimoja afu kimelala.
Haiwezi, inatokeaje? Kwani hujui Yanga huko kumesahau Yanga wewe? Umesahau Yanga?
Kwa swala la Yanga kufungwa ileo haliwezekani.
Haiwezekani. Hiyo ni ndoto za mchana hizo.
Kwa hiyo Vital O anaota.
Kama kawaida. Yule msemaji aliongea maneno maneno yale. Wewe msubiri, mtafuteni baada ya dakika 90. Baada ya dakika 90.
Mnalipi la kumwambia?
Hawatamuona tena yule. Wala hata kaa kwenye media yote kuongea yule.
Mnalipi la kumwambia sasa?
Yule hatuna neno la kumwambia. Si unajua Yanga maneno mengi hawataki ukiongea. Ndio maana tulisema sijui tumwambie kabla ya au vipi. Tukasema ngoja tumwache ajisikilizie kwanza. Kasha sasa hapa tumemwacha. Sasa hivi najua huko anatetemeka kwa sababu kama amejaribu kufuatilia mechi zilizotokea hapa nyuma, Yanga imepiga, yani imechafua vibaya mno, na tunaendeleza 5G natembea kama kawaida, 5G natembea kwa wanyani natembea. Brother yangu ni hayo.
Neno moja tu kwa wanayanga,
waendelee kufurahi, wajue mechi ya leo nashinda.
Uendelee
kufurahi. Yaani Yanga unapoiangalia inabidi kwanza uwe na maji na kunywa shushia. Taratibu, yaani usiwe na papara sana. Yanga ni hatari.
Eh bwana, shukrani sana.
Okay, haina shida.